Ikiwa zimesalia dakika chache tu kuelekea mchezo wa NBC Premier League kati ya Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate FC. Mimi ni Kiepa Benedicto, nitakuwa hapa na Mohamed Kisebengo kuja kufanya uchambuzi wa kina namna ambavyo mchezo utakuwa kutokana na ubora na umahiri wa timu zote mbili. Karibu upate uchambuzi wa kina katika mchezo huo. Yes, kama nilivyokufahamisha, tuko hapa mahususi kabisa kutazama kwa karibu kabisa mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars na Fountain Gate FC ambao unapigwa katika dimba la CCM Liti pale Singida, wanaita Pacha Derby, katika mchezo ambao una tension kubwa, una mvuto mkubwa, labda kwa sura ya ujumla wake mtazamaji na shabiki pia anapaswa kwenda kufahamu au anapaswa kujua utakuwa ni mchezo wa aina gani.
Kwanza Kiepo kati ya mafanikio hii leo Stars anacheza na ambayo dakika 90 zisubiria kuibuka mshindi. Kwa msimu kadhaa nyuma, yani ni kama kungekuwa hakuna mechi ambayo inachezwa. Yani sio story, kila mtu angeendelea na shughuli zake, labda asubirie ma Giant Simba Yanga wakicheza ndo watu wanakuwa wangekuwa wako attention sana. So hii pia ni pongezi kwa bodi ya ligi, serikali yetu kwa ujumla na kila mdau ambaye amehusika katika haya mafanikio, na naamini huu ni mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa bora. Tukitaka kuizungumzia wenyewe wameshaipa na jina, wanaita Pacha Derby ya Singida Black Star dhidi ya Fountain Gate FC
Yes, ni Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate FC. Pengine
ambayo inakuwa bora na ubora wake unatokana pale ambapo vimekutana vilabu viwili ambavyo mpaka dakika hii tunavyozungumza kwenye ligi ni kama vimekuwa kama surprise package. Vimeonyesha performance bora. Utazungumza vinara wa ligi Singida Black Stars, lakini pia tutakuja kugusia Fountain Gate FC ambapo top scorer wa ligi mpaka sasa hivi ndio wanapotokea hapo, lakini sio top scorer peke yake. Mfungaji namba 1 ni Selemani Mwalimu ana goli 6, namba 2 ni Edgar William ana goli 4, wote wanatokea Fountain. Kwa hiyo tutazungumza vilabu viwili ambavyo tunasema vina quality nzuri sana ya wachezaji kwenye takriban kila eneo la uwanja, lakini pia tukija kuangalia kwenye mabenchi yao ya ufundi, aina ya makocha ambao wanao, watu wanaweza waka underrate kwa uwezo wao, lakini yani kwa majina, unajua sometimes watu wamezoea kuwa wanamweka kwenye level fulani. Yes, Patrick Aussems ni kocha ambaye alishapita mpaka kwenye klabu kubwa kama ya Simba, akaifundisha akaondoka. This time around amerudi, yuko kwenye bench la ufundi la Singida Black Stars. Lakini pia utamzungumzia kocha wa Fountain Gate Mohamed Muya. Yeah, wenyewe wanamuita Don Carlo, moja kati ya makocha bora sana mpaka sasa hivi. Nafikiri hata tuzo pia alipewa ya kocha bora mwezi ulioisha. So naamini kwenye upande wa mechi kwa ujumla tutashuhudia mechi nzuri
na tunaenda kuzungumza kama mambo yangekwenda vizuri, tukiangalia kwa timu zote mbili zimekuwa ni timu ambazo zinafunga sana magoli. Kwa upande wa Singida Black Stars tunaona Marouf Tchakei pamoja na Elvis Rupia wakiwa wamefunga magoli matatu tayari kwenye NBC Premier League, lakini kwa upande wa Fountain Gate wao Selemani Mwalimu akiwa na magoli 6, lakini pia Edgar William akiwa na magoli 4. Bahati mbaya wachezaji wawili hawa kwa upande wa Fountain Gate FC wanakwenda kukosekana. Hii inakwenda kuwa ngumu kiasi gani kwa Fountain Gate FC ambao wana wachezaji ambao walicontribute magoli 10 wao wawili pekee yao, pengine 10 na kwa sababu pia wana assist, wanakwenda kuwakosa kwenye mchezo muhimu kama huu.
ya Mohamed Muya katika nyakati ambazo alikuwa anahitaji kuwa na silaha zake zote, alafu anakuja kuwakosa wachezaji muhimu. Unajua kumkosa Selemani Mwalimu, kumkosa na Edgar Williams, maana yake umepunguza takriban magoli 15 ya Fountain hayapo uwanjani. Selemani Mwalimu ana goli 6, anamzungumzia Edgar William ana goli 4. Hizo ni goli takriban 10. Hujaja kugusia kwenye assist, nafikiri wana 2 kwa 3 au 3 kwa 4 kama sikosei. Kwa hiyo utakuja kujumlisha ni wachezaji wawili ambao kwenye magoli 16 hivi 17 ambao Fountain amefunga mpaka sasa hivi kwenye ligi, wao wamechangia tunasema hata asilimia zaidi ya 90 ya hayo magoli. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa sana, yani ni pigo kubwa sana kwa kocha Mohamed Muya. Lakini kitu kingine nafikiri hii inaenda pia kupeleka hata comfortability kwenye safu ya ulinzi ya Singida Black Stars. Unajua kuna wale wachezaji ambao wanaitwa X factor. Ni wachezaji ambao yani uwepo wake uwanjani tayari ni tishio, yani safu ya ulinzi ya timu pinzani anainyima ile comfortability. Ndio maana zamani utasikia mchezaji fulani kachoma tu sindano za ganzi ili acheze, yani akiwepo yeye uwanjani tayari kuna idadi fulani ya wachezaji wa timu pinzani na kuwa anawapunguza. Yani kocha atambia leo Kiepo yupo, kwa hiyo wewe namba fulani na namba fulani hakikisheni alipo Kiepo na nyinyi muwepo. Hajui kwamba labda huyu Kiepo yuko injury kalazimishwa tu kucheza namna gani. Kwa hiyo Mchezaji mmoja akikabwa na wachezaji zaidi ya mmoja, maana yake tayari kuna sehemu kuna gap litatokea. Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine tena kwa timu pinzani kutumia ile gap. So naamini kwa kocha Mohamed Muya, yes, hilo itakuwa ni pigo. Kwa hiyo naamini yes, Fountain kitu kizuri pia wana upana wa kikosi, wana wachezaji ambao wanaweza wakaingia na wakafanya mabadiliko, lakini hii haitobadilisha kwamba kukosekana kwa Selemani Mwalimu pamoja na Edgar William bado kuwa ni pengo kwao.
Sawa, kwa kumalizia, labda dakika 90 kwako wewe, una nani ambaye ungepewa nafasi?
Binafsi yangu kama Selemani Mwalimu angekuwepo kikosini, basi ninge ukija kuangalia Singida Black Stars wana clean sheet 4. Kwa hiyo mimi binafsi naenda kuweka sare ya magoli.
Sawa, namaliza. Yes, ndivyo ambavyo Mohamed Kisebengo amemaliza kuangazia mchezo jinsi ambavyo ulivyo katika dakika zote 90, namna ambavyo utakwenda kuwa. Mimi na wewe hatufahamu nini ambacho kitatokea katika dakika 90 za dimba la CCM Liti pale Singida. Tukazisubiri dakika hizo, tutakuletea pia uchambuzi wa namna ambavyo kesho kwenye Sports Recap tutaleta uchambuzi ambao utazungumzia namna ambavyo mchezo ulikuwa zaidi. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.